Kindiki ameapa kusafisha idara ya uhamiaji kuhakikisha Wakenya wanapata paspoti zao kwa wakati ufaao. Kindiki aliyefananisha idara hiyo ya uhamiaji sawa na eneo la uhalifu ameahidi kukomesha utepetevu na ufisadi uliokithiri katika idara hiyo. Sheila Chelangat na taarifa hiyo.
Many Kenyans have suffered from that place. And we will take very drastic action. If need be, we'll seal off the place and declare it a scene of crime.
Ni kauli yake Waziri wa Usalama Kithure Kindiki akiapa kukabiliana na ufisadi uliokithiri katika jumba la Nyayo. Kwa muda mrefu swala la kutafuta huduma za paspoti limekuwa donda ndugu kwa Wakenya wengi na kuibua lalama katika Wizara ya Masuala ya Ndani.
We will clean Nyayo House from corruption and all manner of crimes. There are others there collecting bribes and harassing the people of Kenya to get services which they should be getting for free and as their right.
Waziri Kindiki sasa akionekana kuwakabili wanaokiuka utendekazi wao bila kuwajali Wakenya ipasavyo.
In cleaning up the mess that we have in the agencies that fall within my ministry. As I have said, I have received credible intelligence that could suggest that part of our problem in the processing of passport is a corruption problem.
Kulingana na Kindiki, idadi ya paspoti ambazo hazijatolewa kwa sasa imefikia 58,000 huku idara hiyo ya uhamiaji ikichakata takriban paspoti 5,000 kila siku.
So we have got some appropriations in aid now. We are increasing the capacity, and I believe when I give my next public accountability statement in a month's time, I will have reports on where we are. We will clear that backlog.
Haya yanajiri wakati ambapo serikali imeahidi kuharakisha mchakato wa kutoa paspoti nchini hadi siku 7 baada ya ombi la paspoti, na kwamba katika siku zijazo muda wa utoaji utapunguzwa hadi siku 3 na hata ndani ya saa 24. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.